Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 19 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 8. Neno la Mungu nasema hivi: hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu, wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, nawasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Siku zote dunia inavyoenda wakati huu inakwenda sawasawa na unabii wa neno la Mungu, na unabii ambao Mungu amekwisha kuutabiri tangu zamani, lakini sasa unatimia. Kwa hiyo yote yaliyoandikwa ndani ya Biblia, yaliyoandikwa ndani ya maandiko matakatifu, unabii ule unatimia, na ni wanadamu ndio wanaotimiza. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Ni binadamu wenyewe ndio tunaotimiza unabii huo, wengine pasipo kujua. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu anawaokoa watu wake, anawapenda watu wake, anatujulisha yote ambayo yaliyotabiriwa kwamba sasa yanatimia, na hili ndio hilo nililosema. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha neno hili nililolisema ndio hili unaloliona, na tunayaona wenyewe kwa macho yetu, tunayasikia kwa masikio yetu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kila neno lililotabiriwa, kila neno lililotabiriwa ndani ya Biblia linatimia. Kwa hiyo wakati tunapoona maandiko matakatifu yanatimia, lazima tuwe na hofu, lakini turudi kwa Mungu, tuzidi kumuomba, tuzidi kulia mbele za Mungu, kwa sababu maandiko matakatifu yanatimia na watu hawapo makini wala hawajali. Wanaona ni maisha ya kawaida ambayo wao wenyewe wamejiwekea, ni maisha ya kawaida ambayo wao wenyewe wameyachagua, wasijue kwamba ni unabii unatimia kwao. Kwa hiyo sisi wote ni wanadamu, tuko ndani ya dunia hii. Tuombe tusikengeuke, kwa sababu dunia imechafuka. Ukiona dunia hii jinsi inavyoenda, vita vimepamba moto. Dunia hii ni vita ya dunia, lakini watu hawajui kwamba ni unabii wa Mungu aliyoutoa tangu zamani, sasa unatimia. Lakini wao wanaona ni vita walioianzisha wao, wanaona wana uwezo wa kuanzisha vita na kuimaliza vita wao wenyewe. Tena wanasema nikitaka muda wote nitaimaliza vita, kwa sababu wamejiinua. Lakini wasijue haya mambo ndiyo unabii ambao Mungu anautimiza leo, ulikuwepo tangu zamani. Mambo haya yalitendeka Sodoma na Gomora. Leo tunatakiwa kuongea na kufundishana kwa habari ya Sodoma na Gomora, alafu utaiona Sodoma na Gomora iliyopo leo, ili watu watubu, wabadilike, tumwendee Mungu. Zamani za mtumishi wa Mungu Nabii Ibrahimu akiwa pamoja na ndugu yake Lutu. Lutu alikuwa anaishi katika mji unaoitwa Sodoma na Gomora. Alikuwa anaishi kule. Watu wa mji ule wana tamaduni zao, wana desturi zao, wana mila zao. Wanamcha Mungu kama wanavyotaka wao kwa uchafu wao. Kwa hiyo Lutu alipoingia kuishi kule, ule mji ulikuwa ni mzuri zaidi. Umestawi, umeendelea, miji iliyoendelea, miji ya kisasa kulingana na usasa wa zamani zile. Mji safi. Lutu akachagua kuishi kule, lakini asijue kwamba kule hakuna Mungu. Watu wa kule hawamchi Mungu.
Ingawa mdomoni kwao wanaonekana kwamba wanamcha Mungu, lakini watu wa kule hawamchi Mungu, kwamba wana desturi zao za Usodoma na Gomora, watu wachafu waliomwacha Mungu, hawataki kuishi kama Mungu anavyotaka, wanaishi kama wao wanavyoona. Lutu na familia yake akaenda kuishi kule, akajitenga na Nuhu na Ibrahimu. Wakati anaishi kule, anakuja amezungukwa na tamaduni ya dunia ambayo haiendani na tabia ya Mungu wa Ibrahimu ambaye yeye anamwabudu, haiendani kabisa, kwa sababu tabia ya Mungu wa Ibrahimu ni tabia takatifu ambayo Lutu anayo na familia yake, Ibrahimu anayo, wanamcha Mungu kwa amri hiyo, kwa neno hilo. Lakini alipoingia Sodoma na Gomora, anakuta mfumo mwingine ambao unamlazimisha yeye aishi vile, aabudu vile kama watu wa Sodoma na Gomora wanavyoabudu. Sasa watu wa Sodoma na Gomora ni wachafu, ni mashoga. Wanamtaka Lutu aishi kwa tabia ya ushoga. Wanamlazimisha Lutu na familia yake yote ni lazima waishi kwa tabia hii ya ushoga. Nyumba ya Lutu lazima iwe na mashoga. Lutu anakataa, lakini watu wa Sodoma wamemzunguka, wanamwambia ni lazima uwe shoga, lazima uishi kama sisi tunavyotaka, kwa sababu huu ni mji wetu na wewe ni mgeni, umekuja kuishi ndani ya mji wetu Sodoma na Gomora, lazima uishi kwa tamaduni zetu. Na siku ile moja Mungu alipoona Sodoma na Gomora imechafuka, haimchi Mungu tena, bali watu wote ni mashoga, watu wote wanaishi kwa tabia ya mashoga. Watu wanaume wanaoana wenyewe kwa wenyewe, wanawake wanaoana wenyewe kwa wenyewe, watoto wadogo wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Tamaduni ya kuzimu. Mungu anaona kilio Sodoma na Gomora, watakatifu walio huko wanalia, wanaomba. Sodoma imekuwa chafu, hawataki tena kuoana kama Mungu alivyosema, mwanamke kwa mwanaume. Sasa wanataka wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Wanamlazimisha Lutu na nyumba yake. Mungu amesikia kilio na Mungu akashuka ili atoe hukumu juu ya Sodoma na Gomora. Wakati wa jioni, Biblia inasema wakati wa jioni wale watu wakaja ndani ya nyumba ya Lutu, na hawa watu alikuwa Mungu amejigeuza kama kwa mfano wa wanadamu, alikuwa Mungu mwenyewe anataka kuona mwenyewe, kushuhudia mwenyewe tabia ya watu wa Sodoma na Gomora. Amekuja kama mwanadamu, amekuja nyumbani kwa Lutu wakiwa watu wawili kama wanadamu, lakini ni Mungu mwenyewe, ni Yesu Kristo mwenyewe. Lutu anawakaribisha kwa tabia zote za Mungu, kwa sababu Lutu anamwabudu Mungu wa Ibrahimu, ana imani ya Ibrahimu, ana upendo wa Ibrahimu. Kwa hiyo akawaonyesha imani aliyonayo kwa Mungu wa Ibrahimu, akawaonyesha na upendo alionao, akiwakaribisha na kuwapa maji na kuwapa chakula na kuwapa maji miguu, akawakaribisha nyumbani. Mungu akaona huyu ni mwenye haki. Hii ndiyo tabia njema. Kwa sababu gani? Imani kwa Mungu na upendo kwa ndugu. Lutu akafanya haya mambo mawili, amri 10 za Mungu zinatimia katika amri mbili: kumwamini Bwana Mungu wetu na kupendana sisi kwa sisi. Lutu akaifanya hiyo. Watu wakaingia nyumbani kwa Lutu, lakini walipoingia tu nyumbani kwa Lutu, Sodoma na Gomora imepata taarifa. Watu wa Sodoma na Gomora wamepata taarifa kwamba nyumbani kwa Lutu kuna wageni wameingia, na hawa wageni wanatakiwa kupita kwenye tamaduni zetu, wanatakiwa kupokea tamaduni zetu. Wakaenda nyumbani kwa Lutu, wakubwa kwa wazee, vijana kwa wazee, wakakusanyika watu wa pande zote ya Sodoma na Gomora, wakamwendea Lutu, wakaizunguka nyumba yake, wakamwambia Lutu, uwatoe wale watu waliofika ndani ya nyumba yako. Wako wapi hao watu? Uwatoe walete kwetu tupate kuwajua.
Hawana hofu, kwa sababu hii ndiyo tamaduni ya Sodoma na Gomora. Wanawataka wale wanaume, sio wanawake, wanawataka wanaume waweze kufanya nao mambo ya ushoga. Walete nje, lazima tuwajue. Kwa hiyo angalia ibada ya Sodoma na Gomora. Kila mtu anayeingia Sodoma na Gomora lazima awe shoga, lazima afanye ukahaba na uzinzi. Mji wa Sodoma na Gomora umeendelea, umekuwa na tamaduni za kisasa hizo. Kwa hiyo watu wa Sodoma wote tamaduni yao ni uzinzi, ushoga, ukahaba. Wanamwambia Lutu watoe hao ili watujue sisi kwamba tamaduni ya Sodoma na Gomora ni hii, lazima wawe mashoga. Kwa hiyo watu wa Sodoma wanataka kulala na wanaume wenzao. Tena wamekuja sio wazee tu, na vijana wadogo. Hii inamaanisha hiyo ni tabia ya dunia ya Sodoma na Gomora. Lutu alipoona hivi, anatoka nje, anafunga mlango kwa nyuma, anawabembeleza, msije mkafanya haya mambo mabaya. Haya ni mambo mabaya ambayo Mungu anachukia. Mungu anaghadhibika, Mungu anapandisha hasira zake anapoona watu jinsi alivyowaumba hawataki kuishi kwa kawaida aliyowaamuru. Wanataka kuoa wanaume, wanaume waoe wanaume, wanawake waoe wanawake. Anataka kuona watu wanatii amri zake, lakini hawa watu wa Sodoma wanasema hatuwezi kuishi hivyo. Ni lazima ushoga uchukue nafasi katika Sodoma na Gomora. Ni lazima ushoga utetewe, ni lazima ushoga utetewe na uendelezwe. Lutu, toa hao watu. Lutu alipokuwa anaona watu hawa waelewe, akasema ninao mabinti wawili ambao hawajui wanaume bado, naomba wachukueni hao mkawatendee mnavyotaka. Wanasema sisi hatutaki wanawake, sisi tunataka wanaume. Angalia hii hatari, angalia hii hatari. Sodoma na Gomora wamefika mahali hawataki wanaume tena, wanawake tena, wanataka wanaume kwa wanaume, ushoga. Wakamwambia sasa, kama huwatoi hao, sisi hatutaki binti zako, sasa tunakutaka wewe mwenyewe. Wewe ni mgeni tu, umekuja kwetu, huwezi kuishi kama unavyotaka wewe, lazima ufuate tamaduni zetu, tamaduni ya dunia yetu hii ya Sodoma na Gomora lazima ufuate, na lazima ufanye kama tunavyotaka, kwa sababu wewe umekuja kuishi hapa, wewe ni mgeni tu. Kwa hiyo wakamshika Lutu wakitaka kumfanyia ushoga Lutu. Hadi mtakatifu anataka kuingiliwa, hadi mtakatifu wa Mungu, mwenye haki wa Mungu analazimishwa aishi kwa njia ya ushoga. Wale malaika wa Mungu walio ndani, wale wageni waliokuwa ndani ya Lutu, ndani ya nyumba ya Lutu, wakamvuta Lutu, alafu wakafunga mlango. Walipofunga mlango, wakawatia upofu wale malaika. Kwa kuwa ni Mungu, akawatia upofu wale watu. Wale watu wanatafuta mlango wa nyumba ya Lutu, wameshakuwa vipofu, wanatafuta mlango wa nyumba ya Lutu ili waingie, wavunje, wafanye ushoga. Lazima waingize ushoga ndani ya nyumba ya Lutu. Ndani ya nyumba ya Lutu kuna wageni hawa wanaume, kuna Lutu, kuna mabinti, kuna mke wa Lutu na wengine pia. Hawa watu wa Sodoma wanataka kuingia ndani ya nyumba ya Lutu kueneza ushoga. Kwa hiyo wanatafuta mlango wa kuingilia. Angalia hilo neno, mlango umefungwa, kwa sababu ili kuingia ndani ya nyumba ya Lutu ni lazima waupate mlango. Nyumba wanaiona, lakini mlango wa kuingia, Mungu amefunga mlango, alafu amewatia upofu, hawauoni huo mlango. Ingawa nyumba wanaishika, mlango hawaoni. Watu waliokuwa nje, watu wa Sodoma na Gomora, wanahangaika kutafuta mlango, wanaongelea kwa habari ya mlango wa kuingia ndani ya nyumba ya Lutu ili wakaeneze, wakiingia huko Waeneze ushoga hadi Lutu mwenyewe awe shoga, na wote waliokuwepo ndani ya nyumba ya Lutu wawe mashoga. Nje wako wa vijana kwa wazee, watu wa Sodoma na Gomora. Naongelea kuhusu mlango. Malaika walichokifanya ni kufunga tu mlango ili wasiweze kuingia ndani ya nyumba ya Lutu. Na wale watu wanatafuta mlango ndani ya nyumba ya Lutu wapate kuingia ili waeneze tabia chafu ya kuzimu ya ushoga. Lutu kama watauona mlango, Lutu atakuwa shoga, atakuwa amefanyiwa mambo ya ushoga, na wale wanaume wageni watakuwa wamefanyiwa mambo ya ushoga, na watu wote waliokuwepo humo tayari sasa watajulikana kama wenye tabia ya ushoga, wamekwisha kuwachafua watakatifu. Ni kama kusema shetani analivamia kanisa la Mungu, wote wawe mashoga, anatafuta mlango. Hawa watu wa Sodoma wanatafuta mlango na Mungu amewatia upofu, ingawa nyumba wanaishika, lakini hawaoni mlango wa kuingia. Imekuwa ngumu, kila wakiingia hawawezi kuingia. Nani aliyewafanya wasiweze kuingia? Ni Mungu mwenyewe aliye nyuma ya Lutu, aliye ndani ya nyumba ya Lutu ndiye aliyewafanya hawa watu, ingawa wanavamia, lakini hawawezi kuingia ndani ya nyumba ya Lutu kwa sababu Mungu amefunga mwenyewe huo mlango na amewatia upofu. Hawa watu wakaamua kuondoka, wakatawanyika, wakaenda kwao, kwamba wameshindwa kuivamia nyumba ya Lutu. Kwa nini? Ni nyumba ya wenye haki, ni nyumba ya watu wa Mungu, ni nyumba ya watakatifu. Alafu mlango wa kuingilia nyumba ya Lutu umefungwa na Mungu mwenyewe. Damu ya Yesu Kristo.
Tumaini yetu, tumaini letu.
Neno hili ni unabii mkubwa ambao dunia hawaelewi. Kama wangeelewa siri iliyofichwa hapa katika mlango wa nyumba ya Lutu na nyumba ya Lutu, hakika watu wangetubu. Wakati watu wanaondoka, hawa vijana kwa wakubwa wanaondoka wanaenda kwao, ndipo wale watu wakamwambia Lutu, Lutu, hauna mtu mwingine, mfuate yoyote, mwambie aondoke pamoja na nyinyi, kwa sababu nimekuja kuangamiza Sodoma na Gomora. Moto nitachoma mji huu wote, nimejionea mwenyewe. Huu mji ni Sodoma na Gomora. Uchafu, ushoga, ukahaba ndiyo ibada zao. Wanachokiheshimu ni mamlaka ya kuzimu, wanachokiheshimu ni Ibilisi, wanayemtukuza ni mfalme wa giza, dhambi, laana na mauti. Sasa watu wote wanakuwa mashoga. Kama nikiuacha huu mji Lutu, hata wewe mwenyewe ingawa ni mtakatifu utapotea, kwa sababu umezungukwa. Toa familia, ondoka, ninachoma moto Sodoma na Gomora yote inapotea. Nini maana yake hilo neno? Nini maana yake hili neno? Maneno haya ni unabii ambao uko sasa, ambayo sasa dunia inautimiza huu unabii. Ninaomba sana watu waelewe, wapate neema kutoka kwa Mungu, waelewe unabii huu kwamba sasa unatimia. Kama unatimia, hii inamaanisha sasa dunia imekuwa Sodoma ya roho. Dunia sasa sio mji ule wa Sodoma na Gomora. Sasa dunia nzima ni Sodoma na Gomora. Taniuliza kwa nini? Juzi tunapata habari Marekani, rais wa Marekani Donald Trump amekaa na huyu mcheza ngumi, huyu ni boxer mmoja, ana manywele marefu sana, ndevu ndefu sana, alafu wanasema na ni mwanamitindo, lakini ni boxer anapigana. Amekaa anaongea naye, wanahojiana. Trump anasema hivi, Sisi wa Marekani na nchi zote za Magharibi tuko tofauti sana na Irani. Trump anasema tuko tofauti sana na Irani. Sisi tunasapoti ushoga, anasema live, sisi tunasapoti ushoga, na ndio maana ninapata umaarufu duniani kwa sababu kwa kuwasapoti ushoga hata nimepata watu wengi, watu wengi wamenifurahia, watu wengi wamenikubali sana kwa sababu ninasapoti ushoga. Lakini Irani anatupinga sisi, anaua mashoga, anazuia ushoga ndani ya nchi yake, nchi ya Irani kusiwe na shoga. Kwa hiyo anatupinga sisi, hataki kutusikiliza sisi, hataki kupokea amri yetu kwamba mashoga lazima wawe na haki ya kuwepo popote, lazima haki ya mashoga ilindwe. Anasema Trump, anasema Irani anaua mashoga. Kwa nini? Anatupinga sisi. Sisi tunasapoti mashoga, yeye anaua mashoga. Akimwona shoga ndani ya nchi yake anamhukumu. Kwa hiyo Irani ni taifa la kishetani sana. Anatamka neno Irani ni taifa la kishetani. Kwa sababu gani anasema ni Irani ni taifa la kishetani? Kwa sababu linapinga ushoga, na wao wanaosapoti ushoga ni taifa takatifu, ni wacha Mungu hawa. Hii ndio maana yake kwamba sisi tunasapoti ushoga na mashoga wanaishi kwetu, mataifa yote ya magharibi na sisi wa Marekani. Lakini Irani anapinga mashoga, anaua mashoga. Huyu ni shetani. Shetani hapa anatajwa anayepinga ushoga ambao Mungu anauchukia, Yesu Kristo anauchukia, na hataki uwepo katika taifa lake wala katika dunia. Bali ushoga ni falme ya kuzimu, nguvu ya kuzimu, uchafu wa kuzimu uliokuwa chini ya shetani. Sasa wanaosapoti ushoga wanasema wao ndio watakatifu wa cha Mungu, alafu anayepinga ushoga ni shetani. Angalia hilo neno. Sasa wao ni wacha Mungu kwa Mungu yupi? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo wanataka kumaanisha Yesu Kristo anasapoti ushoga kama wao. Yesu Kristo gani huyo? Mungu wa Ibrahimu anasapoti ushoga? Wanamtukana Mungu. Urusi anapinga ushoga, Irani anapinga ushoga. Trump, rais wa Marekani, anasema hawa ndio mashetani, ila wao wanaosapoti ushoga ndio wacha Mungu hawa. Yesu Kristo anaonya ushoga kwa sababu huu ni unabii. Kama ushoga ingekuwa ni ajenda ya Mungu ikubalike duniani, asingeiangamiza Sodoma na Gomora, asingeiangamiza Sodoma na Gomora. Kwa hiyo Yesu Kristo aliiangamiza Sodoma na Gomora kwamba kuonyesha huo ni uchafu ambao Yesu Kristo hawezi kuuvumilia, hawezi kuvumilia. Yesu Kristo amesema mwanamke awe mwanamke na mwanaume atumike kama mwanaume, lakini dunia inasema hapana, mwanaume atatumika kama mwanamke na mwanamke atatumika kama mwanaume. Alafu wanaopinga ushoga wanaitwa ni mashetani. Trump amemtukana Mungu. Trump kama anasema bila kujielewa, hapa hamtukani Irani, anamtukana Mungu wa Ibrahimu na Yesu Kristo kwamba hawa ni mashetani, kwa sababu Mungu wa Ibrahimu hataki kuona ushoga, Yesu Kristo hataki kuona ushoga, Irani hataki kuona ushoga kama Yesu Kristo asivyotaka ushoga, Urusi hataki kuona ushoga kama Yesu Kristo asivyotaka ushoga. Unamuita Irani shetani kwa sababu anapinga ushoga. Sasa hapo hujamwambia Yesu Kristo kwamba wewe ni shetani. Trump anaongea mambo, amejikuza, amejiona na nguvu, ana uchumi, ana jeshi, ana silaha. Sasa amevuka mipaka, anatetea ushoga. Irani lazima iwe shoga.
Irani lazima kuwe na mashoga, lazima wapokee tamaduni ya magharibi. Trump anasema hivyo. Kwa hiyo tunaivamia Irani ni kutaka kuivunja Irani na serikali yake ili tuweke serikali itakayokubali ushoga. Hii ndio tamaduni yetu sisi wa Marekani na sisi mataifa ya Ulaya, NATO. Hii ndio tamaduni yao. Kwa hiyo wanalazimisha ulimwenguni kote watu wawe mashoga. Kila taifa lipokee ushoga, liwe mashoga. Kila taifa lazima liwe mashoga. Sasa wanaivamia Irani, wanaipiga Irani. Marekani atavunjwa mbawa zake zote, hataweza kuruka tena kwa hii dhambi anayoitukuza, kwa hii dhambi anayoitetea na kuiona hii dhambi ndiyo kumcha Mungu, na wale wanaoikataa hii dhambi anawaita ni mashetani, na yeye anayeitetea hii dhambi ndio anajiita mcha Mungu. Mungu Yesu Kristo atamkata mbawa zake na mikono na miguu, atarudi hataweza kuruka kwenda popote, hataweza kuruka kwenda popote kwa ajili ya utukufu wake, wala hataweza kutembea tena, wala hataweza kushika kitu. Atakatwa kila kitu, mbawa zote zitaondolewa, kwa sababu Kristo amechukia. Kama vile alivyoichoma Sodoma na Gomora, Amerika ataondolewa mbawa zake. Swala ni muda tu, kwa sababu hili neno linamchukiza Mungu wa Ibrahimu. Hili neno linachochea ghadhabu ya Mungu. Huku ni kumtukana Yesu Kristo. Mataifa ya Ulaya kama yanapatana na Marekani kwa ajenda hii, wamemtukana Yesu Kristo. Wamekwisha kumtukana Yesu Kristo. Hawana Yesu Kristo. Huwezi ukalazimisha dunia tuwe mashoga. Sodoma na Gomora walimlazimisha Lutu lazima awe shoga na watu wake na watu wa ndani yake. Mungu alimwokoa Lutu na nyumba yake kwa kuufunga mlango wa nyumba ya Lutu. Sasa wasichokijua ni hiki. Angalia neno la unabii linavyotimia. Huu ndio unabii. Watu wa Sodoma walipofika nyumbani kwa Lutu walijua ni kawaida sana. Tutafika tu pale, tuambie watoe nje, watawatoa. Wakigoma tutavunja mlango, tutaingia, tutawatoa, tutawafanya tunavyotaka, watakuwa mashoga na Lutu mwenyewe tutamfanya kuwa shoga. Ni rahisi tu, nyumba si hii hapo, mlango si ule, tutafika pale. Walihisi ni rahisi sana, lakini wamefika hapo hawajauona mlango wa kuingia nyumbani kwa Lutu. Mambo hayo ndiyo yale yale yanatokea leo. Amerika akipatana na Israeli na mataifa yaliyo nyuma ya Amerika, wamesema ni lazima tuipige Irani, ni lazima tuisambaratishe Irani. Tukipiga sana tena, wakasema wao wenyewe, Trump mwenyewe akasema tukicheza siku nyingi sana hii vita ni siku 3, 4, ya 5 tumemaliza. Tenda tu tutaua pa, tuwabomoa pa, tukimuua tu kiongozi wa Irani Ayatollah Khamenei, kila kitu kimeisha. Tutaingia ndani ya Irani, tutavuruga vuruga, tutafanya, tutaweka serikali yetu na ushoga utaendelea na kila kitu tunachotaka kitakuwepo. Hapo ndipo patakuwa mwisho wa Irani. Amejipanga, amepeleka meli, mameli makubwa makubwa, majeshi, silaha, amejipanga na kambi zake zote za Mashariki ya Kati, na Israeli wamevamia, wakamuua Khamenei, wakajua kila kitu kimeisha. Sasa vita hii, ajenda kubwa ni mlango wa Hormuz. Yale yale. Marekani amezidiwa vitani, Irani haiingiliki. Kila wakitaka kuingia Irani kuiharibu, ndio inawaharibu wao. Sasa mlango wa Hormuz umefungwa. Marekani anaomba msaada kwa washirika wake, Kwamba njoeni mnisaidie tuvunje huu mlango wa Hormuz ili tuingie. Yale yale. Mungu amempa nguvu Irani, amemtia nguvu kwa sababu anaipenda neno lake, anaitii sheria yake, anapinga ushoga na Yesu Kristo anapinga ushoga. Mungu wa Ibrahimu hataki, anaghadhibika kuona watu wanakuwa mashoga. Irani anapinga ushoga. Sasa Mungu yuko nyuma ya Irani kama vile alivyokuwa nyuma ya Lutu. Sasa amekaa nyuma ya Irani kuokoa dunia, sio kuokoa wana Irani tu, kuokoa dunia pia. Sasa Marekani analia na mlango wa Hormuz, anakusanya watu wake ulimwenguni wote wanaomsapoti, anawaambia njoeni tuvunje huu mlango, tuvunje huu mlango wa Hormuz. Watu hata hawaelewi kinachoendelea ni nini, hawaelewi. Ni unabii unatimia kwa Lutu. Watu wa Sodoma na Gomora wanashirikiana, tuvunje mlango, tafuta mlango tuingie kwa Lutu. Mungu kafunga mlango, kata, hawauoni. Leo Trump, Marekani na Israeli wanatafuta mlango wa Hormuz ufunguke ili wamalize kazi. Mlango umefungwa. Kila mbinu wanayofanya haiwezekani, wametiwa upofu. Sasa wanapigwa. Kwa nini? Mungu amewatia upofu. Hawawezi, hawana mbinu ya kufungua mlango wa Hormuz, kwa sababu mlango wa Hormuz ukifunguka ndio wamepata tiketi ya kuingia, kuendesha vita, kuingia ndani ya Iran. Mambo hayo yananenwa kwa mifano, mambo haya ni unabii. Leo mlango wa Hormuz umefungwa, watu wanasema Irani kafunga. Mimi nawaambieni ni Mungu kaufunga ili kumtia adabu Amerika na kundi lake, kwa sababu hawawezi kusonga mbele bila mlango wa Hormuz. Hawawezi kushinda vita bila mlango wa Hormuz. Hawawezi kudumu kwenye hii vita wakiwa na afya bila mlango wa Hormuz. Kwa hiyo Hormuz, mlango wa Hormuz kwao ndio njia na mlango wa kuingia Irani na kumshinda Irani. Mlango wa Hormuz umefungwa. Mungu kawatia upofu, hawakuelewa tena. Wanasema mwenye Trump anaropoka tu, anasema hatukujua kama mlango wa Hormuz utafungwa. Anasema mwenyewe kabisa, hatukujua kama mambo yatafika hapo kwamba mlango wa Hormuz utafungwa, hatukujua hilo, hatukupiga hesabu hiyo. Hata wale watu wa Sodoma na Gomora hawakupiga hesabu kwamba tunaweza tukaukosa mlango wa nyumba ya Lutu. Hawakupiga hizo hesabu kwamba tutafika mahali mlango hatutauona. Hawakupiga hizo hesabu. Walipofika pale, Mungu kafunga mlango, hawauoni mlango wa kuingia ndani ya nyumba ya Lutu. Mungu anawalinda. Ndiyo Irani ya leo inalindwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ajenda iliyo nyuma ndani ya vita hii, Marekani anaiendesha hii vita, nyuma ana ajenda ya ushoga. Ametamka mwenyewe kwamba Irani ni taifa la kishetani kwa sababu linaua mashoga, linahukumu mashoga, lakini sisi tunasapoti mashoga. Ni kweli Trump amejidhihirisha mwenyewe kwamba yeye anasapoti mashoga. Kwa hiyo dunia itegemee Trump akiwa amepata nguvu akaishinda Irani, ataenda taifa lingine, ataenda taifa lingine. Ndivyo anavyoendesha ushoga. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Tumuombe Mungu sana. Dunia imefika mahali pabaya ambapo sasa ni Sodoma na Gomora ya dunia, ni Sodoma ya roho. Kanisa linavamiwa, kanisa linafuatiwa na majeshi ya kuzimu, linafuatiwa ili kuharibiwa, hata watakatifu wanapotea. Hebu angalia, wakati Trump anachaguliwa kwa mara ya pili hii, kanisa fulani la Marekani na mtumishi wa kanisa hilo ni shoga. Trump akahudhuria kwenye huo mkanisa, kwa hilo kanisa.
Yule askofu wa kanisa lile anamwambia Trump kwamba tunaomba usapoti ushoga, kwa sababu hata sisi mashoga tunachangia kipato kubwa sana la taifa. Kwa hiyo naomba usije ukabadilisha wala ukabadili ukaenda kinyume na mashoga. Mashoga wanatakiwa kusapotiwa. Huyu ni kiongozi wa kanisa, anahutubia ibada na anamwambia Trump kwamba ushoga uendelee, na hata sisi hapa ni mashoga. Kanisa hilo na mashoga wanachangia pato kubwa la nchi. Hiyo nchi unaionayo. Marekani anasapoti ushoga. Kwa hiyo makanisa ya Marekani kuwa mashoga, watumishi, maaskofu, mitume na manabii kuwa mashoga, wachungaji, hilo ndio kitu cha mjini. Habari ya mjini hiyo ni kitu kinachosapotiwa kwa sababu ni mashoga. Kwa hiyo makanisa ya Marekani, ushoga, mashoga wanaabudu pamoja. Askofu ni shoga. Askofu wa kiume anaoana na mwanaume mwenzake na ni askofu anaongoza kanisa. Leo duniani tumekwisha kuvamiwa. Wachungaji hadi ndani ya taifa letu hapa wanatetea ushoga. Watumishi wa Mungu sasa hivi makanisa, madhehebu mbalimbali ya Kikristo yanatetea ushoga. Tayari Sodoma na Gomora ndivyo inavyokuwa, na neno la Mungu ndivyo linavyofutwa. Kristo hajulikani tena, amri za Mungu zinafifia. Sasa shetani anapanua mabawa yake, anatawala dunia. Watu wanarisi tamaduni za kuzimu, watu wanazipokea, ndo wanasema huu ni ukisasa. Makanisa wote ni mashoga, kuanzia uvaaji, maneno yenyewe yanayohubiriwa. Ni ajabu kuona mchungaji anatetea ushoga. Ni hatari kuona askofu anatetea ushoga, kiongozi mkubwa wa dhehebu kubwa duniani na madhehebu mengine yote wanatetea ushoga. Ni hatari kubwa, na hawa wote wanatokea Amerika, wanasapotiwa na Marekani, kwa sababu kama mchungaji ukitetea ushoga, hii inamaanisha unasapotiwa na Amerika, kwa sababu Amerika anasapoti mashoga. Sasa wachungaji wanavaa magauni, wanavaa viatu vya kike madhabahuni, wanavaa hereni, wanavaa makucha ya kike, anahubiri amevaa kimini, mchungaji wa kiume. Wachungaji wa kike ukiangalia nchi zingine wanahubiri, mchungaji kavaa tight wa kike, kavaa tight, anahubiri madhabahuni na watu wamejaa, wanasema haleluya, haleluya, praise the Lord. Lord gani huyo? Ni Kristo gani anayehubiriwa? Ni makristo wa uongo, sio Kristo mwana wa Mungu, sio Kristo aliyetufia msalabani. Hawa sio Wakristo, Wakristo yule aliyetufia msalabani. Hawa hawaamini katika mwili na damu ya Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Hawa wana makristo wa uongo, ila tu wanajiita Wakristo. Sodoma na Gomora imekwisha kuenea ulimwenguni. Sasa Amerika na Israeli wanazipiga vita, wameizunguka nyumba ya Irani, wameizunguka nyumba ya Irani. Sasa wanatafuta mlango wa Hormuz ufunguke. Sasa Trump anacholia sasa hivi duniani, analia na kitu kimoja tu, njooni jamani, kusanyikeni, kusanyikeni, tufungue mlango wa Hormuz. Israeli na Marekani wameizunguka nyumba ya Irani. Sasa wanatafuta mlango wa Hormuz ufunguke. Mungu kaufunga mlango wa Hormuz. Hakika Mungu ataitetea Irani. Hatuangalii Irani ni taifa la imani ipi. Mungu, wale ni wanadamu walioumbwa na Mungu, wale ni watumishi wa Mungu. Kila taifa ni watumishi wa Mungu, na taifa lile litakaloonekana linafanya sawasawa na mapenzi ya Yesu Kristo, Mungu atalilinda. Sasa Mungu amefunga mlango wa Hormuz.
Marekani analia na mlango wa Hormuz. Sodoma, watu wa Sodoma sasa, mkuu wa watu wa Sodoma na Gomora analia, anataka mlango wa Hormuz, mlango wa kuingia nyumba ya Irani ufunguliwe. Mungu amewatia upofu, hawaelewi maandiko, hawaelewi unabii, kwamba sasa wanautimiza unabii wenyewe. Watu wa Sodoma walikuwa wanapambana kufungua mlango wa nyumba ya Lutu ili waeneze ushoga ndani yake. Leo yale yale Trump na nchi yake na wafuasi wake wanapambana leo kufungua mlango wa Hormuz, nyumba ya Irani, ili kueneza ushoga. Anasema hili taifa ni shetani, linakataa ushoga. Kwa nini? Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Neno moja tu ninasema, Amerika kwa matukano haya kumtukana Yesu Kristo. Amerika hamtukani Irani hapa. Amerika anamtukana Mungu moja kwa moja. Amerika anamkashifu Yesu Kristo moja kwa moja, na wafuasi wake na washirika wake wanamtukana Mungu. Kumwambia Irani ni shetani kwa sababu anachukia ushoga. Kumwambia Urusi ni shetani kwa sababu anapinga ushoga. Hapa ambiwi Urusi, ambiwi Irani, anaambiwa yeye aliyetoa amri ushoga na usiwepo. Nani? Mungu. Kwa hiyo Marekani na kundi lake wanamtukana Yesu Kristo, wanamtukana Yesu Kristo, ila wao wanajifanya wanaona kawa wanamtukana Irani, wanamtukana Urusi, wanamtukana Yesu Kristo. Sasa badala ya kutubu ndio wanaongeza matusi. Katika kitabu cha Ufunuo wanasema walipopata magumu hawakutubu, bali walizidi kumtukana Mungu. Leo yanatokea haya haya, wanamtukana Mungu kupitia Irani, kupitia Urusi. Nyinyi ni mashetani, mnakataa ushoga, wanapiga mabomu na Mungu anawalinda, anailinda Urusi, anailinda Irani, na wote watakaopinga ushoga duniani Mungu atakuwa nyuma yao. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Tuombee dunia, tuombee Irani, tumwombe Mungu atupe rehema, tumwombe Mungu aingilie kati kama vile alivyoingilia kati katika nyumba ya Lutu, akamwokoa Lutu na familia yake na watu waliokuwa ndani ya nyumba ya Lutu kwa kuufunga mlango wa nyumba ya Lutu na kumwokoa Lutu. Leo hii tuombe aiokoe Irani na hawa watu wanaotaka watu dunia nzima tuishi kwa tabia ushoga, tumwache Yesu Kristo, tumwache Mungu wa Ibrahimu, tuiache tabia ya Mungu wa Ibrahimu, tuiache tabia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, tuwe mashoga. Mungu aingilie kati, watie upofu, warudi nyumbani kwao pasipo faida, wapate hasara, warudi nyumbani wakiwa wamepata hasara, ili watambue Mungu ni Mungu wa kuabudiwa, tena wa kuogopa. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Awasamee uovu huu, awasamee, lakini awaondoe warudi nyumbani pasipo faida, na mlango wa Hormuz usifunguliwe kwa sababu ya dhambi hii wanayotaka kuieneza. Mungu amtie nguvu Irani, ampe hekima, na hawa watu awape hekima, warudi nyumbani, wajue tumemkosea Mungu, sio tumekosea mbinu, tumemkosea Mungu. Hata uwe na mbinu elfu na maelfu, kama Yesu Kristo hayupo nyuma yako, mbinu zako zote ni upepo. Hata kama una silaha, una majeshi, angalia jeshi la Marekani linapigwa, meli za Marekani sasa zinakimbia, zinapigwa, zinaondoka. Sasa naomba msaada, njoeni mnisaidie sasa, tufungue huu mlango. Washirika wote wanagoma. Sio kwamba wanagoma, Mungu anataka kumfundisha Amerika, wewe umeniacha, hata kama una silaha, una jeshi kubwa, una kila kitu, nitakushusha kwa sababu ushoga sio amri yangu, ni amri ya Ibilisi, na wewe unaitika kwa Ibilisi shetani. Sasa shetani anamwita mwenye haki shetani, shetani anamwita mcha Mungu, wewe ni shetani.
Yaani shetani ni yeye, alafu anamwita yule anayemtii Mungu kwamba wewe ndo shetani. Ni ajabu duniani. Tuombe Mungu sana, Mungu atunusuru kwenye haya mambo, lakini wenye kueneza uchafu wakatwe mbawa zao, wakatwe miguu yao, wakatwe mikono yao, warudi nyumbani, wamtukuze Mungu, wamwabudu Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.